Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إن شاء الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanafunzi wenzangu, ndugu zangu maduat, ndugu zangu na mama zangu mliotuzaa, kwa masikitiko naomba nihadisie kidogo kuhusu juhudi alizozifanya Al-Khidri akiwa chini ya GSHC. Kwanza kabisa nakutaka radhi wewe mwanafunzi mwenzangu tulioishi bweni moja mimi na wewe, na radhi hizi naziomba kutokana na kwamba mimi na wewe tumekutana chuoni, ila kila mmoja alikuwa na malengo yake. Kwa hiyo usinilaumu kwa nini hicho kipindi tulipokuwa bwenini ulikuwa ukinishawishi na ukinisaka sana tushirikiane katika harakati, ikawa baadhi ya harakati nikawa sikuitikia wito, na baadhi ya harakati niliitikia wito. Kuitikia kwangu harakati nilizoziitikia wito ni zile nilizoona kwamba haziwezi kunitoa katika malengo yangu nilionayo. Ama harakati nilizoziona zitanitoa katika malengo nilionayo mimi, nilipokwenda chuoni nilijizuia mno na ikapelekea wewe kunichukia. Kwa hiyo nakuomba radhi kwa hilo. Lakini bahati mbaya pia ulipoondoka uliniacha bwenini ukarudi nchini. Kurudi kwako nchini kulitokana na program zako ulizokuwa nazo binafsi, na sisi tuliobaki bwenini uamuzi wetu ulitokana na program zetu tulizokuwa tumebaki nazo binafsi. Hivyo nakuomba uniwe radhi kwa kubaki kwangu bwenini na wewe ukaondoka. Lakini jambo jingine, yawezekana ulivyoondoka bwenini, uliondoka bwenini mzima mzima bila kuwa na mawasiliano na watu wanaoishi bwenini. Naomba kukuhakikishia, huenda ulipokuweko bwenini na ulipoondoka wewe, harakati ulizokuwa ukizifanya bila shaka walizishika watu wengine, na madamu walizishika watu wengine, yawezekana wakawa wamezipindisha, hazikuendeshwa tena kama vile ulivyokuwa ukiziendesha kipindi ulichokuweko bwenini. Hivyo naomba utambue kwamba huenda harakati zenyewe zilibadilika zikawa sio zile ulizokuwa ukizifanya bwenini, pamoja na kwamba jina lilibaki ni lile lile, harakati zenyewe kuziegemeza kwa jina lako, harakati zenyewe kuziita kwamba wewe ulikuwa ni mshiriki mkuu. Hivyo naomba uniwe radhi Maana kuondoka kwako bwenini na kosa lililofanyika, uliondoka bila kutoa maelekezo wala hukugeuka nyuma, ukawaacha wale uliowaacha bwenini waziendeshe harakati. Halafu tena na kuthibitishia kwamba pia nilikuwa nikishiriki baadhi ya programu walizokuwa wakizifanya, maana niliona programu hizo hazitonitoa kwenye lengo langu lililosababisha niendelee kubaki bwenini. Hivi hapa nilipo ni sauti ya bwenini inayotesa na wanajamii, na kueleza tena ulilifanya kosa ukawa umeondoka mzima mzima na kukatiza mawasiliano na wale uliowakabidhi harakati huko bwenini wapate kuziendesha. Baadhi ya harakati ziliwafaidisha wanabweni, walifaidika nazo, na harakati nyingine huenda ni vigumu watu kukubali kwamba ziliwafaidisha waliopo bwenini. Naomba uniwe radhi kwa lugha ninayoitumia hii, na lazimika kuyakunjua yale yaliyobaki yakifanyika bwenini baada ya wewe kuondoka. Hivyo mimi ni mwanabweni kama ulivyokuwa mwanabweni, na kuomba umdokezee aliyoko jirani ambaye amekusudia kujiunga na bweni, mdokezee kwamba ikitokeza yeye ameamua kuliacha bweni na kurudi nyumbani, asije kata mawasiliano na bweni kama ulivyofanya wewe. Maana ikitokeza yeye amekata mawasiliano na bweni, huenda likatokeza kama hili ambalo ninalolizungumza, kukuashiria kwamba kuondoka kwako na ukaondoka mzima mzima bila kuwa na mawasiliano na bweni kumesababisha harakati za bweni zibadilike, zisiwe zile zile za uhalisia kwa mujibu ulivyokuwa ukizikusudia. Lakini waliobaki nazo baada ya kuzibadilisha wameendelea kulitumia jina lako, eti wewe ni mmoja wa wanaharakati wa harakati zinazofanyika bwenini. Kwa hiyo ukimdokezea kwamba akimaliza muhula wake wa bwenini na ameamua kurudi nyumbani, basi ipo haja ya yeye kuendelea kuwa na mawasiliano ya walioko bwenini. Maana bwenini huja yakapitikana ya kupwa na ya kujaa. Kulizuia hili hapana budi yeyote ataiwahi kuishi bwenini na akawa ni mwanaharakati wa bwenini asikate mawasiliano na wale waliobaki bwenini. Hili ni shairi la bwenini kutoka kwa mwanabweni kuwaelekea waliowahi kuishi bwenini. Kwa shairi hili naomba kusita hapa, lakini wanabweni ndio nimesha kusomeeni shairi linalohusiana na bweni baada ya nyinyi kulihama bweni. Wanajamii, huu ni uchache wa yaliyopitikana bwenini. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.